Pale katikati kwenye tenti. Naomba tuketi tafadhali. Asante. Karibu Mheshimiwa Rais. Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu anafanya maandalizi ya ukaribisho, wamekuandalia zawadi mahususi maalum kabisa, wanataka wakusimike uongozi wa kimila katika mkoa huu wa Manyara na eneo hili la Kiteto ambako hapa Wamasai ni wengi kweli kweli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupige makofi mengi sana kwa uamuzi huu wa wazee wetu wa kimila Malaigwanan, wataka kumsimika cheo. Sasa cheo gani watatuambia wenyewe baada ya muda mfupi tu. Lakini maandalizi yanavyoonekana, Ulaigwana ni mwingine unamnyemelea baada ya Longido kule kufanya na wao hivi, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini aliwaongoza wazee wa pale Longido kumsimika Mheshimiwa Waziri Mkuu Laigwana. Sasa hapa sijui itakuwa vipi, lakini ndio hivyo tunashuhudia anavishwa vazi la Kimasai likimpendeza vizuri kabisa. Tupige makofi mengi tafadhali,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo ni vazi la Kimasai, na baada ya kuvalishwa kuna hii nyingine, naomba umvalishe. Hili ni vazi ambayo la kiheshima, na tuna kiti pia, kwa maana utakalia wakati wa kubarikiwa, na utakuwa ukikalia ukiwa unafikiria namna ya kuwaongoza Watanzania. Lakini pia tumeiandaa hii, tumekuona kila wakati ukiendeleza Utanzania, tukaona tukutengenezee ambayo imeshonwa moja kwa moja. Na nichukue nafasi, naomba ukae tu ili kiongozi mwenyekiti wa Malaigwana niweze kukukabidhi rungu kwa maana ya uongozi na uadilifu katika, na atakupa kwa mara moja, mbili, ya tatu, ya nne utapokea, na ataendelea na kutoa baraka. Kwa hiyo atakupa mara ya kwanza hiyo, ya pili na ya tatu, ya nne unapokea sasa.
tusindikize na makofi mengi. Anapokea makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mekitamayiana Olaitoriani, mikintagol elukunya ino, mikisudoyie enkishui ino, tanapa Kiteto, tanapa Tanzania.
Ai. Right. Ai.
Nedumunye Lepuma metaa olalang' ole Nkai, metorikie naamelok metadamunye yiok.
Ai. Nai. Nai. Nai.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna kamba hapa kwa maana ya kuwakilisha ng'ombe jike kama sehemu ya wafugaji. Kwa hiyo naomba pia nikukabidhi kamba kwa maana ya ng'ombe jike, lakini pia hapa tuna mbuzi tunakukabidhi, lakini pia tuna zawadi kwa ajili ya mama. Tunaomba tuikabidhi vazi lake naye kwamba ataenda kuvaa, kwa kuwa hayupo hapa, lakini basi utamfikishia na tunaomba umfikishie.
Makofi mengi sana wana Kiteto. Waziri Mkuu wetu hoye! Laigwana ni mpya hoye!
Tangamu. Kuna namna ambayo tutamuelekeza jinsi atakavyoweza kuvaa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Karibu sana Kiteto.
Tupige makofi mengi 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 kwa ukaribisho huo wa aina yake.
Asante ndugu. Asante sana. Karibu Kiteto.
Asante sana, tumpigie makofi mengi sana wakati Waziri Mkuu anarejea katika kiti chake, anatuonesha rungu hilo lililokabidhiwa ikiwa ni mamlaka. Tumpigie makofi mengine mengi sana wana Kiteto. Waziri Mkuu wetu hoye!
Oye.
Asante sana. Karibu Mheshimiwa Rais, uendelee.
Asante sana. Waziri Mkuu oye! Manyara oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba, karibu sana mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha salama tarehe hii ya leo 26 mwezi wa Februari 2026 tukiwa tuko salama, lakini kwa upendo wake na rehema zake tupo katika kipindi cha mfungo wa Kristo na Waislamu wote tutakiane heri na Mwenyezi Mungu apokee dua na funga zetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba tuchukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Manyara kukupongeza. Kwanza kwa kushinda kwa kishindo kuwa mbunge, lakini cha pili kwa uteuzi mkubwa wa heshima kubwa sana wa kuwa waziri mkuu.